Ukiangalia hali ya mchungaji wa Simba ni kama haiko sawa. Ndugu yangu, hujafurahishwa na matokeo nini?
Ndio mpira ulivyo. Mpira ndio ulivyo. Dakika 90 zimeisha. Sasa hii ndio ligi sasa.
Hii ndo ligi.
Hii ndio ligi ambayo ligi inaonyesha ushindani. Huu ndio ushindani wa ligi kwamba huwezi kupata point kirahisi. Ni mechi ambazo lazima ucheze sana ili uweze kupata point.
Watu wanadai mmeshinda lakini ni kama hamna furaha. Kuna ukweli wote na unaweza ukasema kuhusu?
Dakika hizi ni point 3, haitaki magoli mengi, haitaki chochote.
Kila mtu ashinde mechi zake.
Yaani sasa hivi kila mtu ashinde mechi zake na sasa hivi point 3 za muhimu kuliko kitu chochote kile. Lakini mechi ilikuwa ngumu sana. Katika mechi ambayo tumecheza ngumu, hii ni mechi ambayo imetupa changamoto kubwa, ni mechi ambayo sisi imetupa wakati mgumu sana kuweza kupata ushindi siku ya leo. Yeah.
Pengine shida ilikuwa wapi?
Shida haikuwa kokote. Game Dodoma ni wazuri. Dodoma ni wazuri na inadhihirisha Yanga siku walipofungwa walifungwa halali kabisa. Walifungwa halali. Kitendo cha Dodoma kupata goli 3 kuwafunga Yanga Afrika ilikuwa ni sawa. Lakini sisi tunashukuru tumeweza kupata goli moja ambalo limetupa pointi 3 za kutupandisha ligi. Na tunaongoza ligi sasa hivi. Wanasema tunaongoza kwa sasa, lakini ndio tunaongoza ligi.
Mmerudi kileleni.
Tumerudi kileleni, tunaongoza ligi. Kwa hiyo siku ya leo cha muhimu kilikuwa ni kupata pointi 3 ambazo zitatuvusha hapa tulipo ili tuweze kuongoza ligi. Leo tungetoa sare tulikuwa tumeshagana na ubingwa. Kwa sababu mechi zote inabidi tushinde, kila mtu ashinde za kwake. Ikija kutokea sare mambo mengine hayo. Yeah.
Bwana mchungaji, pengine tuseme hii Dodoma Jiji iliyocheza leo ndio ile ambayo ilicheza na Dar es Salaam Young Africans kutokana na performance ambayo ameweza kuonesha.
Performance uliyoiona ndio kuja kuamini kweli hawa ndio waliocheza na Yanga Afrika. Performance yake ni ya juu sana. Dodoma Jiji ni wazuri. Ni wazuri, wanajua kukaba, wanajua kuzuia na wanajua kushambulia. Timu ya Dodoma Jiji imeenea. Sisi tumeshinda kwa ukubwa. Ukubwa wa klabu ndio umesababisha leo tushinde. Na imefikia hatua sasa mchezaji mmoja mmoja ibidi amue game. Na hii ndio imesaidia sana siku hii ya leo.
Pengine tutaraji Simba Sports tuione kileleni kwa mpaka kumalizika kwa msimu.
Sisi tunachotaka sasa hivi hatuangalie mtu yoyote. Sisi tunaangalia mechi zetu tu. Kila mechi tushinde ili tuendelee kuongoza ligi. Leo tunaongoza ligi. Hayo mengine sasa tunamwachia Mungu. Lakini si leo tunaongoza ligi ndio swala la muhimu zaidi lililokuwepo siku ya leo.
Leo mchungaji umemkumbuka Mungu bwana.
Leo bwana nimeomba sana. Nimeomba na Mungu ni mwaminifu amejibu, tumeweza kupata ushindi. Hii mechi ya leo ni mechi ambayo ilikuwa kutuharibia siku ya leo. Ni mechi ambayo ilikuwa imepangwa. Kuna watu walikuwa wameipanga hii mechi. Ituharibie.
Nani kapanga mechi?
Wenyewe wanajua. Wanatuharibia hii mechi tupate sare. Lakini Mungu ni mwaminifu, tumeshinda. Kushinda kwao sasa hivi huko walipo wana raha. Kwamba wanaona Simba muda wote anaanza kuwa bingwa. Kwa sababu wao wakiteleza mechi moja tu, Simba bingwa. Na sasa hivi ndo tunaongoza ligi. Pakitokea machafuko Simba bingwa.
Pengine tuseme mechi ilikuwa ya mchongo mchongo hii.
Mechi hii ina mambo mengi. Kwa mimi ninavyoona na vitu nilivyoviona, mechi hii ilikuwa na mambo mengi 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 mengi. Kumbuka kuna watu jana wakuondoka hapa, walikuwepo jana. Baada ya mechi yao kuisha, lakini wale waendelea kuwepo. Umeelewa? Walikuwepo mpaka mida ya saa 4 na mimi niliwaona. Umeona bana? Lakini nikasema hata muhangaike vipi, mwaka huu ni wa kwetu. Na bahati nzuri Mungu ni mwaminifu, tumepata goli moja. Na ile goli moja usilione vile. Kwa sababu hata penalty yenyewe ilishindikana mpira kuingia. Umeelewa? Nguvu ya ziada ndio ilitumika kulazimisha uingie kwenye nyavu. Lango lile la kule mipira kwa inakataa iendi. Kuna upepo, mipira ikienda kuna upepo unapita. Upepo ukipita magoli hayaingii. Yanagonga mwamba yanarudi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimetokea siku ya goli la kule la upande wa kule limetukosesha magoli mengi, karibu magoli 6. Goli la huku umeliona, penalty inapigwa inakataa kuingia.
Sababu ilikuwa nini mchungaji?
Mpira una mambo mengi. Kuna nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Na unaamini nje ya uwanja?
Naamini kwa sababu najua uchawi upo. Na mtu anayekuambia uchawi hayupo huyo hayuko duniani, haamini dini yoyote. Uchawi upo na una nguvu vile vile. Ila leo tumeudhibiti.
Mchungaji. Kwa maombi.
Tumeudhibiti kwa maombi na kwa njia zote. Ndio uchawi upo na hakuna sehemu ambayo mtu akikwambia uchawi upo huyo mtu hayupo duniani. Kwa sababu vitabu vyote vimeandikwa uchawi upo. Yeah.
Mchungaji, tumeona baada ya dakika 90 imewaokotesha Ball Boys. Hii ilikuwa na maana gani?
Hii ya leo ni furaha. Furaha kupata point 3 imetusababisha tufanye hivi.
Mtumishi, ni kama kuna kitu natuficha hivi mchungaji.
Furaha tuliokuwa nayo ya kupata point 3, kwa sababu point 3 za leo ilikuwa ni za muhimu sana kuliko point 3 zozote zile.
Kwa nini sio mchezaji ni Ball Boys?
Leo ni furaha, furaha ukifurahi unaweza kumpa mtu hata hela. Ndio furaha iliyotokea leo.
Kwa hata mimi unaweza ukanipa.
Kama ukimaliza hapa nakutoa hela, nakupa hela.
Shukrani sana.
Ndio furaha hii ya leo. Asante sana.